Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, huu ni mwaka mwingine tena 2025, lakini pia mwaka umeanza kwa neema, au sio bwana? Kwa upande wa Harmonize Konde Boy Jeshi, au sio bwana, baada ya kuonesha studio yake bwana. Sasa tukaona siwekese, tuje tumtafute ndugu yetu, blaza yetu, manager Dingano, au sio bwana, msemaji huyu wa Konde Gang aweze kuzungumzia ile studio ina maana gani kwa kwanza tu kwa mwaka huu 2025, kwa sababu ni kitu kizuri mwanzoni kabisa mwa mwaka, mambo mazuri yanaonekana upande wa Konde Gang. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Amani kabisa.
Naona mwaka tumeanza kwa kishindo.
Kila mmoja atakuwa apambanie kula yake.
Ina maana gani brother yetu kuonesha studio kali kabisa?
Haina maana yoyote. Sema ameonyesha kile kitu ambacho amekipambania na 2024. Yes, kwa hiyo sio kwake yeye, kwa mtu yoyote ambaye unaona kabisa umefika malengo ya kitu fulani, una uwezo wa kuonesha ndugu na jamaa. Yes, la kama msanii katuonesha mafans wake bana, support yenu, kazi zenu mnayonipa na support mnayonipa, majibu yake ndo haya hapa. Kwa mwisho wa siku, kadi siku zitafuata, tutaendelea kutoa magoma makali kupitia hapa. Na simu kwa maproducer sijui hivi na hivi, haya mambo yashapitwa na wakati sasa hivi. Na ndio maana unakuta hata wasanii wengi sasa hivi wanakuwa na maproducer wao. Umeelewa sijui? Kama Harmonize na Bimboy na Zara, au sio bana, ambao watu wote wanapambana kwenye ka? Yes, kama Diamond yule pale naye ana nani yule pale anamuita sijui yule. Yaani kwa hiyo lazima uwe na producer ambaye time yoyote ukimhitaji anasogea. Maana yake anajua kabisa hii ndo kazi yangu mimi. Si mmoja tu anakuja. Hawezi kuambia tumbo linauma, wala niko nyumbani, wala niko na mgonjwa. Maana yake ni moja ya kazi yake na analipwa kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo kufanya kitu kama kile pale na kuonyesha kitu kama kile pale kikubwa ni bora sana, ni studio kubwa sana, ni studio kubwa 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 mno. Na naweza nikafikiria kwamba Afrika Mashariki na Kati hamna studio kali kama ile pale. Kuanzia Dar es Salaam, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Sijaona studio mzuri kama ile pale. Jamaa akajipata, ameonyesha kitu ambacho nadhani kila mmoja alipokiona anajua yes, mshikaji hapa kapambana.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho umekiona wewe kwako?
Kwanza nimeona mixer tofauti na mixer za wengine, sound tofauti na za wengine, alafu mle ndani yani unasema oya, jamaa akajipata. Yaani kuna vitu vingi siwezi kuvielezea mle ndani kwa sababu mimi sio msanii na mimi sio mwanasanaa. Si ndio? Yeye anaamini kesho kutwa nitavyoenda nitaenda kuikagua vizuri.
Okay.
Yes, kwa sababu bado sijatimba. Nataka nitimbe nikaangalie vizuri mazingira, nikapiga picha mle ndani ili mambo mengine yaendelee. Yes. Yeah, lazima nikapiga picha. Leo naenda kupiga picha na post. Yeah. Kesho kutwa Jumatatu natimba.
Kama alivyopost jana Jumatatu na timu.
Naingia pale pale Konde Gang. Naenda yani kazi yangu naenda kupiga picha tu, niwanyooshe vizuri. Yeah.
Ukiingia ndani kitu gani utakachomwambia Harmonize?
Kwanza aendelee kupambana, sawa? Na no, kwanza kila siku aendelee kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Pili, aendelee kupambana zaidi ya pale. Na nitamwambia bado sijaona, kwa hiyo atakuwa upambane ufocus zaidi ya hapa. Maana sijui, alafu kingine nitampa gwala nga maisha.
Konde Boy.
Of course mwanangu wa faida.
Kwa mwaka huu 2025 unahisi kitu gani ambacho kitaleta mapinduzi kwa upande wa muziki wa Bongo Flava? Tayari Harmonize
Makubwa sana. Mapinduzi makubwa sana. Cha kwanza tumeanza na studio, au sio bana? Cha pili yanakuja magoma. Kwa hiyo vitu vingi tarajieni. Kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitamin music nyingi sana inakuja karibuni hapa.
tutarajie kupata tuzo zote kwa sababu tayari maandalizi ni mazuri.
Alishaongea mwenyewe 25, 26, Mungu akipenda kwa nguvu za Allah basi kama sio Grammy itakuja BT. Yes, maandalizi ndio yale pale. BT inakuja mpaka ujipange kwanza nyumbani, una studio kuleta BT. Sawa, una studio kuleta Grammy. Uweze kupata Grammy alafu unaenda kwenye studio Uchwala huko unaenda kurekodi. Sio kweli. Grammy zinapatikana kwenye studio zinazoeleweka, studio za kimataifa kama ile pale. Yeah, pale pale mwamba ile pale akitoa magoma makali pale. Na Grammy inakuja. Na ndoto yetu iko pale pale. Na ukiwa na ndoto haiwezi kupotea. Ukipambana tu. Yes, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye anapambana.
Okay.
Yes. Na ndoto yako ikikaa sawa basi kila kitu kinakuwa good. Kwa hiyo kwetu sisi huu mwaka tumeuanza kwa kishindo na tutaamini tutafanya mambo makubwa mno zaidi ya 2023 24. Magoma mengi makali yatatoka, collab nyingi za nje zitatoka za international, yani nyingi sana. Magoma mengi ya Bongo Flava, Afrika Mashariki, Asia, dunia pamoja na Marekani.
Collab za kutosha.
Nyingi sana, nyingi sana. Siwezi kuzungumza hapa, lakini kuna collab nyingi mno. Nyingi sana. Nimeona message yake alinitumia hapa DM, bana kuna hivi lakini kuna siwezi kuonyesha kwa sababu mambo mengine mambo ya carpet. Lakini mwaka huu tarajieni vitu vingi sana waandishi. Na mtakuja kuamini kabisa kwamba Harmonize kweli ndo mwenye Bongo Flava yake kwa sasa. Sio hao wengine, hao tayari muda wao ushapita.
Lazima tuambiane ukweli, time yao imeshaisha.
Ishaisha.
Huu ni muda wa Harmonize.
Huu ni muda wa Harmonize.
Jamaa anachora muziki.
Eh?
Yeah, ramani ya muziki anaijua. Anajua kuandika, anajua kuandika. Yaani jamaa anajua kuandika, anajua kuimba. Alafu producer wake anampatiaga sana Harmonize. Na ndio maana Harmonize nyimbo zake nyingi kuzisikiliza haziwezi kukuboa au kukuchosha.
Okay.
Hazina matusi. Wala chomeka chomoa, toa shuka, fanya hivi, sijui mvua, sijui panzia nini. Hana hizo nyimbo. Nyimbo zake zote unasikiza wewe na mama mkwe. Wewe na familia. Chukua nyimbo za upande wa pili afu kaa na familia weka.
Okay.
Utaambiwa wewe umeshavuta bange kwa sababu nyimbo hazieleweki.
Lakini upande huu zinaeleweka.
Harmonize anaimba nyimbo ambazo hata mama mwenyewe anazielewa. Sawa. Rais anazielewa nyimbo za nani? Harmonize anakuambia never nini pale, never give up, anaipenda. Mtu na nusu anaipenda, au sio bana? Jeshi anazikubali ngoma nyingi za Harmonize, Single Again. Yaani magoma sasa wewe mpaka rais anakusifia rafiki yangu. Wewe ushapita. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi sasa hivi. Sisi tuko na mama Kizimkazi. Maana juzi kati hapa naona, juzi kati nimeona post ya Bi Mkubwa anampongeza Alikiba pamoja na Dully Sykes kwa ile nyimbo hii nini sijui nini ile pam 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 pam. Unajua sasa. Kwa hiyo yani ukiona rais anakusifia au anapongeza, maana yake sio kwa Harmonize peke yake, sio kwa Alikiba, sio kwa Dully Sykes. Maana yake ni kwa sanaa yote. Sababu mama mara nyingi huwaga na support kwenye mipira, kwenye mabondia, tunaona kina Mandonga anapigana anapata pesa huko, na sasa hivi kina Mwakinyo kina nani, unajua yani ana support kila hatua ya sanaa. Sawa bwana. Kwa hiyo kuwasifia na kuwapa moyo ni kitu kikubwa sana. Ni rahisi ujue anaongea hivyo vitu. Rais ana vitu vingi vya kuzungumza kwenye nchi, lakini ukiona anakupa wewe kitu fulani, basi ujue kabisa unatakiwa ndio kufanya kazi. Na ndio maana Harmonize alivyomleta mama Kizimkazi milioni 6 alipambana sana mpaka sasa hivi na mambo yanaendelea. Yes.
Sawa, tumemwona Harmonize kuna utofauti umeonekana kwa upande wa nywele. Wakati anaonesha ile studio yake akawa na nywele nne. Ana kiasa kiasa fulani hivi. Ina maana gani hii? Kwa sababu ameonesha studio yake lakini na muonekano kabisa.
Ukiniambia Harmonize yupo kwenye mtindo wa Asake, nimetoka kukataa hicho kitu. Sawa. Harmonize ana muonekano wa kipekee.
Okay.
Umeelewa? Yeye kama yeye. Umesoma sio? Huwezi kuniambia eti leo hii yupo kama Asake. No, mimi sitaki kumfananisha bosi wangu na mtu mwingine. Harmonize kama Harmonize, yeye kama yeye. Sawa, ule mfumo wa kwake yeye kama yeye. Umesoma sio? Muonekano wa kwake yeye kama yeye. Ila ukimfananisha na mtu mwingine unamkosea.
Wa nywele nne.
Sasa hamna kufanana naye. Yeye yani yupo yeye, Harmonize atabaki kuwa Harmonize. Asake atabaki kuwa Asake. David atabaki kuwa David. Umesoma sio? Kwa hiyo acheni kumfananisha tajiri na watu wengine. Yule yuko peke yake. Na muundo wa kipeke yake, na amekuja duniani peke yake, na ataondoka peke yake. Sasa huwezi kumfananisha na mtu hata siku moja. Ila mimi nimependa muonekano wake, au sio bana? Unajua Harmonize kadi siku zinavyoenda au kabla mwaka unavyobadilika, anajaribu kubadilika.
Badilika.
Unasoma sio? Mara mwisho alisuka, alikuwa na Kajala, alikuwa anasuka, alinyoa. Si ndio bana? Yes. Baadaye akaja kunyoa tena, akaweka kama bleach na kila kitu. Baadaye akatoa bleach. Kwa hiyo msanii ni muonekano. Leo unaonekana hivi, kesho unaonekana hivi. Wewe unamjua 69? 69 asubuhi ana muonekano huu, mchana ana muonekano huu, jioni ana muonekano huu. Unamfuatilia vizuri kuanzia nywele, nguo mpaka magari. Unasoma sio? Yaani uwaga anajibadilika, yani anabadilika badilika, na ndio maana anapiga hela na mafans wanamkubali, wanampenda na wanamfuatilia na ana followers wengi.
Okay.
Unasoma sio? Kwa sababu ukiachana na muziki kuna vitu vingine unatakiwa uvifanye ili shabiki aendelee kukufuatilia. Umesoma? 69 nakwambia asubuhi anaingia saluni. Anapaka marangi haya, anaweka nywele zake hivi, anavaa nguo hizi, anavaa nguo hizi.
Jioni.
Ikifika mchana anaingia tena saluni. Sawa bwana, anabadilisha muonekano. Ikifika jioni anabadilisha muonekano. Yaani kila siku ni mtu wa kubadilika badilika tu. Sio mpaka mwaka. Yeye anabadilika siku hadi siku. Sasa Harmonize anabadilika mwaka hadi mwaka, nyinyi mnaanza kumwambia hajapendeza, sijui iko hivi, sijui iko hivi. Ndio maana mwenyewe amekwambia unatoa wapi ujasiri huo kuniambia hajapendeza? Alafu unamwambiaje mwanaume mwenzako kapendeza? Hamna maneno ya kumwambia yeye akaelewa kwamba yeye amependeza. Kwa hiyo kwangu mimi muonekano wa Harmonize ni muonekano wa kisasa, bora kama msanii unatakiwa uwe vile. Yes.
Wa nywele nne.
Nne tu. Hatutaki la thalatha zao sisi. Si mabunda yetu manne tu. Moja hapa, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Imeisha hiyo.
Okay.
Kama baadaye atazimwaga zile kwa sababu zile ni rasta. Amezisuka hivi. Kama atazimwaga zile sawa. Lakini mwisho wa siku sidhani kama atazimwaga. Huo ndio muonekano wake wa kipekee. Ana bunda nne tu. Moja, mbili, tatu, nne. Swafi kabisa. Hana mbambamba. Na sisi shida yetu sio nywele zake. Sawa, sio magari yake. Sisi tunataka kazi.
Nataka kazi.
Basi. Sisi kwa Harmonize tunapenda kazi zake mzuri, imeisha hiyo. Kwa hiyo akisuka, asivyosuka, akinyoa pala, asiweka bleach, akiweka papo, hiyo atajua yeye.
Ilishawahi kutokea kwa Diamond Platnumz kuwa na nywele kama zile. Watu wakasema tayari kashamuiga Saki.
Hakuwa na nywele kama zile. Diamond hakuwa nywele kama zile. Diamond alikuwa malasa malasa mengi.
Diamond alikuwa na ndevu, mbona kakuza ndevu?
Yalikuwa marasta mengi.
Unaona sasa zake zilivyokuwa nyingi. Sometimes kama Unyamwezi akiona shida anazifunga zile. Lakini anazimwaga zile. Kama yule Asake mwenyewe wa Tandale.
Sasa kimwenyewe hata
Na kama Asake wa Nigeria. Lakini mwisho wa siku lazima tu appreciate wasanii wetu. Lazima wawe na muonekano tofauti tofauti. Wewe msanii kila siku unakuwa hivyo hivyo bana, kama mtu wa mtaani. Hata sauni na kwa shida kwenda. Msanii atakuwa kila siku baba shop lazima uingie ukapendeze.
lazima ubadilike.
Lazima ung'ae. Lazima upoe.
Na huu ni mwaka mpya kabisa, ndio maana alichokifanya.
Na ndio maana mchizi ukimwangalia kuanzia body, yeye mwenyewe alivyo anaona kabisa yes, huyu kweli boy.
Okay.
Na huyu kweli msanii anabadilika. Kuna wengine walikuwa hawana ndevu, mbona wamekuza ndevu? Mbona waongei?
Wameongeza.
Wamekuza ndevu hata ukitaka sasa zipo. Zipo ndevu. Unakuza ndevu fresh unabaki na ndevu. Maisha yanaendelea. Ndevu unaweka ukitaka unatoa. Zipo bandia wanaweza kabandika kwa kama mzee au ndevu za news. Unajua ziko nyingi tu. Unaweza kufanya hivyo vitu. Hata Harmonize alichokifanya vile pale. Sio rasta zake, kanunua rasta. Hata Diamond sio rasta zake, kanunua rasta kaweka. Kwa hiyo ni kawaida tu kwa wasanii. Mimi sioni kama kuna tatizo. Yes, ni haki yao kwa sababu ni wasanii na tunataka wapendeze na tunataka wabadilike kadri siku zinavyoenda. Mwanamuziki lazima ubadilike badilike kama kinyonga hivi. Sio kila siku unakuwa mchafu mchafu kama watu wengine wa barabarani. Ah, no. Watakuwa wabadilike hadi magari. Ndio maana Mwijaku anamchana Mwambino, badilisha magari.
Badilisha magari.
Wewe gari kila ukitembea mizima. Kila siku unaenda gereji. Badilisha magari.
Inazima kweli?
Sasa tuongee sana hapa. Gari wewe gari linapokutika rangi. Gari linapokutika rangi rafiki yako. Gari kila wiki gereji. Ana magari kweli ya kifahari lakini kwa yale mengine never.
Kwa yote yale yanaenda garage kila wiki.
Ah no, lile pale lingine lile.
Lile lingine.
Lolote sijui nini sijui lile. Lile daily linaenda gereji. Kila siku. Yale mengine yale sawa. Yale maviete mitungi. Ah, mle good. Hamna baya. Sasa ameandika Diamond.
Okay.
Lakini kuna vitu vingine vinakuwa haviendani na msanii. Msanii lazima abadilike.
Okay.
Ndio maana Harmonize mwaka huu amebadilika hiki, mwaka huu kabadilika hiki, mwaka huu kafanya hiki, mwaka huu kafanya hiki, mwaka huu kafanya hiki. Mama ameleta Audi, mama ameleta BMW, mara ameleta Discover, mama ndio msanii atakao vile. Sasa msanii kila siku na ST tu. Ah, tuache kidogo.
Lazima ubadilike.
Ndio lazima abadilike. Wewe yani wewe Mnyamwezi.
Tutegemee kumuona Harmonize mwanzoni kabisa mwa mwaka akiwa na ngoma nyingine ya muonekano kama ule ambao sasa hivi ameshauonesha.
Nini?
Nyimbo.
Yule si msanii. Kwa hiyo unaniambia kwenye video akate zenyewe leo. Ataonekana vile vile, ndio muonekano wake na 2025. Mbona swali lako sijalielewa? Yaani lazima abaki vile.
Abaki vile vile.
Kwani kipindi chote alikuwa anasuka, nywele anafuga, anaweka bleach, akienda kwenye video anatoa bleach. Au anaweka black.
Inategemea kama mtu nani akwambia bwana inabidi ubadilishe muonekano.
Na Harmonize ndo anapanga wepo vipi kwenye video. Wewe producer kazi yako ni kumsikiza tajiri anafanya kitu gani. Sio wewe umfundishe yeye. Wewe umfundishe Harmonize wakati ameshajifunza vitu vingi kutoka upande wa pili. Utamwambia nini wewe?
Kutoka WCB.
Sasa je? Sisi tunafundishwa kitu. Yeye ndo anawafundisha bana, wewe producer piga EBT fanya hivi. Wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Wewe nani sijui, wewe Kenny fanya hivi, fanya hivi. Sio Kenny afanye anavyotaka yeye. Sisi tunamwambia Kenny fanya hivi, tunataka hivi. Full stop lako hii hapo. Wewe kama Kenny anaongeza ujanja ujanja wake sawa, kwenye marangi marangi na vitu vingine, lakini sisi ndo tunatoa kazi.
Kwa hiyo producer hawezi kumshauri msanii kwamba uwe na muonekano sio Harmonize.
Kuna wasanii wa kuwashauri sio Harmonize. Sasa Harmonize utamshauri nini? Yaani B-Boy Harmonize anamshauri nini?
Zaidi ya 2000.
B-Boy tupande juu. Imeisha hiyo.
Okay.
Kaa hapo. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hichi. Sawa sawa. Ukimwachia producer kila kitu yeye ndo hapo anakusampia sampia nyimbo za watu, anakutolea, mwisho wa siku mtaani unaharibika. Wewe umeshamwona Harmonize toka aanze muziki anasample sample nyimbo za majirani.
Bana, inaonekana umesample.
Sasa producer anataka kitu kizuri. Kuna producer mwingine anakuharibia. Kuna mwingine anafanya unavyotaka wewe. Producer lazima kwanza akusikize wewe. Ingana unataka nini? Nataka hichi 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 hichi, basi poa, mimi nitaongeza hichi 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 hichi. Sio mwachie producer kila kitu, ataharibu kazi yako. Wewe nisikize mimi. Na ndio maana producer wengi wanaambiwa njoo nyumbani kwangu.
Ndio kwangu.
Msanii anamuita producer njoo nyumbani kwangu. Hataki kwenda kule, anajua kabisa mambo atakuwa mengi. Yes, hivyo. Lakini masuala ya kusample sample nyimbo sisi swaga hatuna. Sawa, sisi nyimbo zetu zote zinakuwa quite bora na zinasikilizwa.